Nimeenda kwa Mama Lela na nia ya safari yangu ni kupeleka pesa ambazo mlikuwa mmemchangia nyinyi wa Tanzania. Kwa hiyo nimempelekea pesa, nilikuwa na kama 900,000, takriban kama 900,000. Hela ambazo zimechanga na Watanzania kutoka nje na ndani ya nchi. Lakini mpaka sasa hivi ambapo nazungumza na wewe nikiwa naweka hii post YouTube, tayari nilikuwa nimepeleka tena hela nyingine kama 230,000. Kwa hiyo jumla ikawa ni shilingi 1,130,000. Na bado kuna hela nyingine zinaendelea kuingia kidogo kidogo, wale ambao walikuwa wametuma 1,000, 2,000 ambazo nataka kidogo zikiwa nyingi nizikusanye nimtumie tena. Kiukweli mama wa binti amefurahi sana, amefurahi sana mama wa binti, na amewashukuru sana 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 nyinyi wa Tanzania wote ambao mmeweza kumchangia mchango ule kwa ajili ya binti yake. Angalau amepata matumaini, yani angalau amepata matumaini mapya kabisa kwenye maisha yao, kwa sababu kiukweli walikuwa wapo tu wanategemea kudra ya Mwenyezi Mungu. Alikuwa hata hajui binti yake ataenda kujifungua vipi, akijifungua itakuwaje, lakini kwa heri tu za Mwenyezi Mungu mwenyewe mmeweza kujitokeza Watanzania na mmeweza kumsaidia mama wa huyu binti. Na vile vile kuna mtu mwingine ambaye alikuwa ameleta nguo ofisini, sikubahatika kuonana naye, lakini alikuja ofisini kwetu na akaacha nguo za mtoto mchanga. Kwa hiyo kwenye swala la nguo za mtoto tuna uhakika hatuna shida hiyo tena ya nguo, kwa sababu aloleta nguo ameleta nguo nzuri sana za mtoto na zitamfaa sana mtoto atakayezaliwa. Kikubwa tu tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu yule binti, Mwenyezi Mungu aweze kumsaidia na aweze kujifungua salama ili apate mtoto wake. Kwa hiyo kwa niaba ya mama wa binti nawashukuru sana Watanzania wote wa ndani na wa nje ya nchi. Watanzania wa nje ya nchi pia mmetusaidia sana, mmetupiga tafu kwa kiasi kikubwa sana kwa michango yenu kutoka nje. Tunawashukuru sana sana sana. Mwenyezi Mungu awabariki na atawalipa kwa kila pahala ambako mmetoa. Na hapo baada ya kufika kwa Mama Lela na kumkabidhi pesa zake, na haya ndio alikuwa ya kwake ambayo amezungumza.
Nashukuru sana Watanzania kwa kunijali. Nilikuwa nikifikiri labda huenda watu wamenitenga, kumbe ni mtu ambaye nilikuwa na mazingira tu ya kukaa ndani. Kwa hiyo sikujua kama nje kule kuna Wasamaria ambao wangeweza kunisaidia mimi. Kwa hiyo mpaka hivi sasa nilivyofikia hivi nimeona kwamba mimi sijatengwa na watu. Kwa hiyo na mimi nimefarijika sana sana. Kwa hiyo napenda kuwashukuru Watanzania, Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa moyo wa imani na kujitolea.
Sawa sawa. Kwa hiyo hapa angalau hata una uhakika kuhusu mwanao atajifunguaje nini, si ndio?
Na uhakika kwa sababu nilikuwa sielewi nitaanzaje na nitafanyaje. Kwa hiyo mpaka hapa kwa kweli nashukuru sana. Naamini Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi, pamoja na watu. Mungu awajalie, aendelee kuwapa mioyo ya kujitolea.
Unasemaje Watanzania wamekutolea?
Nawaambia tu asante walichonisaidia, manake sikutegemea kwamba nitapewa msaada na Watanzania wenzangu. Mungu awezeshe wapate vikubwa kuliko hivi. Ndio hicho tu, asanteni.
Kuna mtu nani amemletea Lela vinguo vikofia hivi ya mtoto wa Tanzania hao. Yaani nakwambia ukipata katoto kako, aka vinguo vizuri mama kutoka kwa Watanzania. Kuna mababy show, kuna makila kitu. Hizo Mama Lela hizo ni ambazo tumezitoa, ndo yani tumezitoa ambazo kutoka nje ya nchi na za hapa hapa za Watanzania wengine tumezitoa kutoka kwenye simu ndo zimebakizwa. Kuna nyingine, kuna wengine wamesema watatuma. Kuna wale wamesema watatuma 100,000 kama yuko nje ya nchi. Ehe, na kuna Watanzania wengine wamesema watakuja Alhamisi nitawaleta hapa. Umeona? Yaani hapa nina uhakika kabisa Malela hapa, yani unatoa hapo hata laki, hata 5, sijui nisemeje. Yaani hapo una uwezo wa kutoa hata 300,000 ukafanya biashara, ukanunua mtaji wako wa maji, sijui nini, sijui sigara, sijui kufanyaje. Kipindi mwanao amejifungua kile tayari ashapata nguvu, wewe mwenyewe unaweza ukatoka ukaenda kufanya biashara. Umeelewa? Hapo yani hapo weka hela, tenga vile mwanao akipata tu uchungu una hela kumpeleka hospitali, akirudi una vihela vya kumnunulia supu.
Umenielewa? Anunue tu vinyama vyake achemsha, atie nguvu mwanae anyonye.
Kiukweli jamani, mimi nawashukuru Watanzania wote walio Tanzania na waliopo nje ya Tanzania. Kiukweli mmeonyesha mapenzi makubwa sana kwa huyu mtoto ambaye amepewa ujauzito. Jamani, nasema kweli, kila aliyeguswa na akatoa hata shilingi 100 yake, Mwenyezi Mungu amjalie, Mwenyezi Mungu amuongezee, ampe zaidi na zaidi na zaidi. Mama yake na mtoto amecheka, amefurahi, na mtoto mwenyewe amefurahi pia. Aliyetoa nguo, Mwenyezi Mungu akamjalie, akambariki, akamuongezee. Kiukweli hata mimi mwenyewe nimefurahi kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa linaniumiza ndani ya moyo wangu. Huyu mtoto ni mdogo na nilikuwa nawaza atajifungua vipi, hana hata shilingi, hana hata kifaa kimoja cha kuendea hospitali. Lakini kwa kweli nasema kutoka ndani ya moyo wangu, kwa Mtanzania yote aliyeguswa na kumchangia mtoto, nasema Mwenyezi Mungu atambariki.
Amina. Usiache kutembelea kwenye YouTube channel yangu ya Geahhabibu. Endelea kusubscribe kwenye YouTube channel ya Geahhabibu ili uweze kuyapata mengi zaidi.